Yapi mengine kuhusiana na vituo hivi? Naam, yuko katika kituo hiki cha kujumlisha kura. Zakias Mwasame, hebu tueleze pengine kwa sauti japo hatukuoni, ni kipi kimejiri kufikia sasa Kakamega?
Shukran sana, shukran sana. Tuko katika kituo cha kujumulisha kura hapa katika shule ya upili ya Kakamega, kaunti ya Kakamega. Hiki ni kituo ambacho kinatumika kupata matokeo yote kutoka katika kaunti nzima ya Kakamega, nikizungumzia maeneo bunge 12. Nitaanza kwa haraka haraka kupeperusha takwimu za matokeo ambayo tumeyapata. Kumbuka tumekuwa tukiweka jicho katika kaunti mbili za magharibi, kaunti ya Kakamega na vilevile kaunti ya Vihiga. Hapo Vihiga shughuli hiyo imekamilika na kuna zile takwimu rasmi ambazo zimetangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Katika kiti cha ugavana kule Vihiga, gavana wa sasa Wilber Ottichilo wa chama cha ODM ameweza kukihifadhi kiti chake kwa kuzoa jumla ya kura 82,313. Alifuata kwa karibu na Moses Akaranga wa chama cha PPK aliyepata kura 42,432. George Khaniri aliyekuwa seneta ameliibuka watatu kwa jumla ya kura 28,496. Alfred Agoi aliyekuwa mbunge wa Sabatia wa chama cha ANC anaye aliibuka wanne kwa kuzoa kura 26,088. Kisha wa mwisho ni Francis Ominde wa chama cha FPK. Katika upande wa kiti cha seneti, aliyekuwa mbunge maalum Godfrey Osotsi aliweza kuibuka kidedea na kwa kuzoa kura 62,798 na sasa yeye ndiye seneta mpya wa kaunti hiyo ya Vihiga. Walikuwa wagombea wengi, sitaweza kuwataja kwa ajili ya muda. Alafu vile vile mwakilishi wa kike Beatrice Adagala wa chama cha ANC aliweza vile vile kukihifadhi kiti chake kwa kuzoa kura 62,000. Na tulipo hapa kwa sasa ni katika kituo cha kujumlisha kura cha kaunti ya
Stand by.